Moja kati ya habari kubwa Tanzania inamhusu msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara, ambaye leo hii tarehe 26 mwezi wa kwanza 2019 ametoa povu, unaweza kuita hivi, kupitia mtandao wa Instagram kuhusu matokeo mabaya yaliyopata klabu ya Simba katika mchezo wa nusu fainali baina ya timu ya Bandari ya Kenya dhidi ya timu ya Simba, ambayo Simba ililala kwa kufungwa goli 2-1. Katika matokeo haya, Haji Manara siku iliyofuata tarehe 26 alifanya mkutano mbele ya waandishi wa habari na kuzungumzia masuala kadhaa. Moja kati ya mambo ambayo Manara amezungumza juu ya baadhi ya watu kumtukana, akidai kwamba watu wanamtukana na kumtukana mama yake kisa matokeo mabaya ya klabu ya Simba, huku akibainisha kwamba Simba si baba yake wala ya mama yake, na akisema kwamba Simba haiwezi kumzuia kufanya mambo yake binafsi, na amekuwa akijitoa kufanya shughuli mbalimbali zinazohusu klabu ya Simba. Pamoja na hilo, mashabiki wameonekana kukerwa na kile ambacho Haji Manara amezungumza na kusema kwamba huenda Haji Manara sasa ameanza kulewa umaarufu, na wakikumbusha kwamba kabla ya kuanza kufanya kazi Simba wengi hawakuwa wanamfahamu Haji Manara. Kupitia ukurasa wa mtandao wa Instagram, Haji Manara aliandika maneno yafuatayo, hapa na nukuu: "Kiukweli sijapenda hili linaloendelea mitandaoni. Toka jana kuna watu wanaotukana na kusema ni lazima niahirishe event yangu ya kesho kisa Simba imefungwa. No, big no. Vitu vingine haviwezi kusimama kisa Simba ime lose game, na hasa kama jambo lenyewe ni la msingi sana. Unaachaje jambo linalokwenda kusaidia katika kama taasisi yangu kisa matokeo ya uwanjani? Hapa Manara ameuliza. Naachaje kuzindua perfume yangu itakayosaidia kimapato jamii yangu, mimi na taifa langu kwa kulipa kodi kisa mpira? Amehoji swali la pili. Naachaje? Nitatumikia Simba kwa moyo mmoja na nitajitoa kupitiliza, kisha ninatukanwa kupita mtu yeyote yule pale katika medani ya soka na sijali, ili mradi Simba yangu inafanikiwa, alafu eti niahirishe mambo yangu binafsi kisha tumefungwa. Manara alihoji. Birthday yangu ni Januari 18. Niliahirisha kila kitu kupisha majukumu tuliyokuwa nayo na nikaipanga kesho kufanyika. Why niahirishe? Guys, si hairishi na Haji Manara Foundation, De Le Boss Perfume zote zitazinduliwa kesho. Na leo nimesign deal nyingine na restaurant kubwa mjini iliyoko maeneo ya Upanga, Test Me Desert, kama brand ambassador. Hayo aliandika msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya hilo, usiku wa saa 2 kuwa wakisikiliza kupitia kipindi cha Sports Extra Clouds FM, walikuwa wakijadiliana na Shaffih Dauda, Edgar Kibwana, Priska Kishamba juu ya swala zima la kauli ya Haji Manara kwamba Simba si baba yake wala mama yake. Kufuatia hilo, Haji Manara kwenye posti iliyofuata aliposti mwaliko wa Shehe Mkuu wa Dar es Salaam kwenye event yake ya kuzindua perfume yake. Kilichofuata, mashabiki wakaanza kutiririka kwenye upande wa kutoa maoni, yani kwenye comment, wakiandika masuala mbalimbali na kuhusu klabu ya Simba, lakini pia kubwa ni kutoa lawama zao kwa Manara, wakilalamikia kwamba huenda Manara ameanza kulewa sifa. Mmoja kati ya mashabiki ambao umesoma comment yake hapa anaitwa Kibatu Trump 2016. Yeye anasema, Manara tunakushukuru kwa kutudharau. Sio mashabiki ila mashabiki tunasema ukweli unatuita wapumbavu dash dash dash. Hivi wewe si ndio mleta habari? Sasa ulitaka maoni yetu tumpe nani kama si wewe mwenye uwezo wa kuongea na mtu yeyote kwenye klabu? Eti unatuita wapumbavu sisi, alafu unadharau usi maskini tunaotumia tekno zetu. Jeuri na kiburi unapata wapi? Shabiki huyu alihoji. Akiendelea shabiki kwenye maoni anasema, ni nani alikuwa anakufahamu kabla ya Simba? Nao unafahamika hadi mwisho mwa nchi ya Tanzania. Umekipata kile ulichokuwa unakitaka. Umetuona sisi wapumbavu na Simba si lolote kwako. Yes, naandika nikiwa na masikitiko makubwa sana. Huku mtaani tunatukanwa zaidi ya wewe unavyotukanwa. Wachezaji hawajitumi, walevi wanakesha kwenye maklabu, naye tusiseme. Ukiona Simba inakupa mzigo sana na unatukanwa sana, huwezi kuvumilia, achana nayo. Wewe sio lolote, si chochote kwa Simba. Simba ipo kabla hata wewe hujazaliwa. Achana na Simba, Haji Manara, fanya maisha yako binafsi. Umevimba kichwa, unaweza ongea lolote na chochote. Ujumbe huu uliandikwa na moja kati ya mashabiki anafahamika kwa jina la Kiba Trump 2016 kwa uchungu sana kupitia mtandao wa Instagram upande wa maoni. Haji Manara akamjibu akamwambia, sijawahi kuwaita mashabiki wapumbavu, akaweka alama msisitizo. Anasema nimewaita walionitusi hadi mama yangu, kisha Simba imefungwa. Mama yangu mzazi ana uhusiano gani na magoli tuliyokosa?
Au wale wanaumia mimi kuposti mambo yangu binafsi. Sijui mnadhani sisi hatuna mioyo? Vaa viatu vyangu kidogo, yani ifungwe Simba atukaniwe mzazi wangu, yeye kacheza. Kuweni na utu. Alimaliza hilo Haji Manara. Shabiki mwingine anaitwa Abdara Mohamedi 80017 anasema unasikiliza maneno ya Insta kisha una paniki. Sasa hapo ndio unapokosea, kiongozi hatakiwi kupaniki kila analoambiwa. Shabiki huyu aliandika. Shabiki mwingine anasema, anaitwa Hamisi 6359, baada ya mambo yako tunaomba uviite vyombo vya habari uombe radhi hizo kampuni umezipata kwa ajili ya Simba, tulizoea kukuona wa kawaida sana. Mwingine akasisitiza anasema, Haji, timu ni kubwa kuliko wewe. La pili, timu sio yako, ni ya kwetu wanachama. Usilete utumbo, tutakufyekelea mbali. Subiri mkutano uone kama tutakuacha ukileta utumbo tena kama huu. Ameandika shabiki huyo kupitia mtandao wa Instagram. Na mashabiki kionyesha kukerwa na baadhi ya mambo ambayo Haji Sunday Manara amezungumza mbele ya mkutano wa waandishi wa habari kuelekea kwenye tukio lake kubwa la uzinduzi wa perfume yake. Sina la ziada. Haya ni maoni ya mashabiki wakitoa povu kuhusu Haji Sunday Manara. Usikose kutembelea kwenye Keneth Ngamoga TV kwa ajili, na usikose kusubscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazohusu Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. Keep watching and share.